Subhanahu wa Ta'ala akatuhimiza na kutuvutisha katika kitabu chake kitukufu ilal ihtimami bitaamuli ma'al khalq, kwamba tuwe na umuhimu wa hali ya juu mno katika kuamiliana na viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala Allah Ta'ala 'anil qarib idha sa'alahu aqriba'uhu nafaqa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kuhusiana na jamaa, yule atakayekuwa na jamaa zake wa karibu, halafu wakawa wana haja, wana shida, wanahitaji kutatuliwa matatizo yao, au wanahitaji wapewe sadaka au msaada wa aina yote, walam yajid shay'a, halafu bwana huyo akawa hana chochote kile cha kuweza kutoa. Na hapa alikuwa akielezwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani huyu bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala amepigia mfano kwamba mtu ambaye wamekuja jamaa zake wa karibu, wanahitajia taban, wana shida, halafu wewe huna cha kutoa. Sasa kama huna cha kutoa, basi warejeshee maneno ambayo ni mazuri, usiwatukane, amiliana nao kwa wema, jua kwamba ana shida, kuna leo na kesho. Achilie leo na kesho, lakini jua tu kile unachokitoa kwanza, tanguliza, unapata ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala aqalla min kalimatin tayyiba, kama huna neno la kuweza kumrejeshea yule ambaye umekosa cha kumpatia, basi usikose hata neno zuri tu lile la kumpa, kisha akaondoka akaona iko kesho yake labda nitarejea na atanipatia, au huenda Mwenyezi Mungu akamfungulia na nikarejea akaweza kunipatia ile au kunitatulia ile shida yangu. Toa itidhari kwa wema kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa imma tu'ridanna anhum ibtighaa rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Ikiwa amekuijilia ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam jamaa wa karibu na huna chochote kile cha kutoa, na huku kitarajia ibtighaa rahmat min rabbik, kitarajia rahmat zitokazo kwa Mola wako mlezi, basi usitoe neno lolote lile la kumkera yule ambaye atakayekuwa ni mwenye haja au mwenye kuomba, bali mrejeshee maneno yaliyokuwa mazuri, maneno mepesi. Faqul lahum qawlan maysura. Katika aya nyingine akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waqulu linnasi husna, na semeni kuambia watu maneno yaliyokuwa mazuri. Semeni maneno yaliyokuwa mazuri na watu. Ibara hii ni ibara Qur'ania min kalami Rabbi jalla wa ala, anatuhimiza sisi, mimi na wewe, tuweze kuishi na watu. Hapa inaonyesha kwamba muamala, mtu amekuja ana shida yake na wewe unaweza kumtatulia, mtatulie. Ndio Uislamu na ndio muamala uliokuwa bora. Huna basi jawabu lako Allah Subhanahu wa Ta'ala analiteremsha kutoka katika mbingu saba akisema, waqulu lahum qawlan maysura, au faqul lahum qawlan maysura, basi wewe warejeshee maneno ambayo ni mazuri, maneno ambayo hatotoka na huku moyo wake ilhali unasononeka. Ndugu zangu katika imani, amma haqqul walidaini fa ma'lumun wa ma'ruf, muamala uliokuwa bora kuhusiana na wazazi wawili, kuwafanyia ihsan, kuamiliana kwa wema wewe na wazazi wako wawili, hili ni jambo ambalo ni maarufu, bali ni jambo ambalo Uislamu umekokoteza na ukasisitiza sana kwamba mtu aishi na wazazi wake kwa wema, bali ikawa hawa wazazi wawili ni sababu ya wewe kupata janna au wewe kukosa janna. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Ramadhan alitoka, kisha akaanza kupanda ngazi katika membari hizo. Kila akipiga hatua anasema amin, piga ngazi ya pili amin, ngazi ya tatu amin. Kisha baadaye wakamuuliza maswahaba zake, ya Rasulullah, tumekuona hivi punde ulivyokuwa ukipanda ngazi katika membari ukisema amin amin, inamaanisha nini ewe mtume wa Allah, ewe mjumbe wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, amenijilia mimi Jibrili, kisha akawa ni mwenye kuniambia raghima anfu mri'in, amepata hasara. Ni kinaya kwamba mtu ameangukia pua. Siku zote mtu akijikwaa hivi anakimbilia kuzuilia goti au mkono au kucha au ni uso, yani anazuilia pua lake lisije likapondeka huko hivi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfananisha mtu huyo, anasema amepondeka pua lake yule ambaye adraka Ramadhan thumma nsalakha wa lam yughfar lahu, Kisha Ramadhani inaondoka hivi hivi, kuanzia inaingia Ramadhani mosi, pili, tatu, mpaka inafika 29, 30, maskini ya Mungu na hajapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa masiku iliyopita ya Ramadhani yawe tumeyafunga ibtighaa wajhillah, na Allah awe amekubali masiku hayo. Lakini pia masiku iliyobaki tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuweze kuyadiriki na kuyamaliza, lakini pia kudiriki usiku uliokuwa bora kuliko mausiku yote. Suala la wazazi wawili ni suala ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelisisitiza sana sana. Ikiwa yule ambaye amefikiwa na Ramadhani inaondoka Ramadhani hajasamehewa, kisha ngazi ya pili Mtume anapanda anaambiwa waman adraka walidayhi ahadahuma au kilahuma, aliyowadiriki wazazi wote wawili, mmoja wao au akawakuta wote wawili wako hai, kisha ikawa si sababu yeye kupata janna, huyo kadhalika amepata hasara. Waman dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, na yule ambaye kadhalika mimi nimetajwa mbele yake, uwepo wake, anasikia anatajwa Rasulullah, na ilivyo kawaida kwamba kila ukisikia kwamba ametajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na fanyaje? Sema kwa kule kukithirisha kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni sababu ya wewe kupata shafaa siku ya Kiyama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, na yule ambaye nimetajwa mbele yake, uwepo wake yupo na anasikia kwamba anatajwa na wala asiniswalie, kadhalika huyo amepata hasara. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, suala la wazazi wawili ni suala ambalo limekokotezwa sana na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ni sababu ya wewe kupata janna au kukosa janna. Ukiishi kwa wema na wazazi wawili wakawa na ridhaa na wewe, basi tambua ya kwamba janna utaipata na ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala utazipata. Lakini ukiishi vibaya na wazazi wako wawili, huna habari na wazazi, wewe moto unakuhusu, waliyadhu billah. Suala la janna, ikiwa utaishi vibaya na wazazi, tambua kabisa wewe muamala wako utakapoishi vibaya na wazazi wako, usiishi nao kwa wema, makazi yako yatakuwa ni mabaya. Kwanza maisha haya duniani utaishi vibaya sana, na hata ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinakuwepo au zitapatikana pale utakapokuwa una ridhaa na wazazi wako wawili. Huna ridhaa na wazazi wawili, tambua ya kwamba huna ridhaa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zimekuja aya nyingi sana katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumehusia wanadamu kuhusiana na wazazi wao wawili kuwafanyia wema. Haya yote ni kuonyesha kwamba namna gani uishi na wazazi wako ili mwisho wa siku upate ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukipata ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwa maana yake ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuingiza katika janna.